Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana, kwenye laini ya simu tunajaribu kumtafuta mchambuzi Hamisi Kabwe aweze kutupa maoni yake kwenye hichi ambacho Yanga Afrika wamekifanya. Uongozi umeweza kuhakikisha kwamba mashabiki wanaingia bure. Tunajaribu kumpata hapa mbukuzi Hamisi Kabwe aweze kutupa maoni yake. Bwana, moja kwa moja Hamisi Kabwe, tumeungana na Sanga TV kwa njia ya sauti ya simu tukitaka kujua maoni yako kwenye hichi ambacho Yanga Afrika wamekifanya. Wameweza kuruhusu mashabiki waingie bure katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano na timu kutokea pale nchini Malawi, Silver Strikers. Yapi maoni yako kwenye hili?
Kwanza naheshimu mawazo ya watu wengine, lakini pili naheshimu kile ambacho walichokifanya, sababu ni taasisi yao, mashabiki ni wa kwao, lakini siungi mkono.
Huungi mkono kwa hoja zipi, Hamisi Kabwe?
Siungi mkono kwa hoja ya kwamba Young Africans, yes, ni klabu ya wanachama, ni klabu ya mashabiki. Young Africans inahitaji mashabiki uwanjani kwa ajili ya kuweza kuchagiza ili waweze kwenda kwenye hatua ya makundi, kitu ambacho kizuri, sio tatizo. Yani mashabiki kujitokeza kwa wingi Young Africans siku ya mechi ya Silver Strikers kwa ajili ya kuishangilia timu yao, hilo sio tatizo. Tatizo ni kuingia bure. Kwa nini bure? Kwa nini bure wakati ile ni timu yao? Kwa nini waombe kuingia bure wakati chanzo cha mapato ya klabu pia kinatokana na gate collection? Yes, inawezekana kwenda kwenye hatua inayofuata kuna fedha nyingi, lakini mimi sioni kama ina mantiki. Shabiki wa kweli Sanga ambaye anaipenda timu yake kwa moyo mkunjufu na moyo wa dhati kabisa, muhafidhina, kama timu yake inapata matokeo mabaya kiasi gani, kuwa mstari wa mbele kupambania timu yake ili iweze kurudisha momentum na kuweza kupata matokeo mazuri. Kama kiwanjani ataenda, kama ikitokea chochote kitu chochote kibaya ataenda kwa ajili ya kuilinda klabu yake. Lakini imenisikitisha sana kuona hao hao mashabiki ambao wanapenda vitu vizuri, wanataka wachezaji wazuri, wanataka makocha wazuri, hao hao ndio wamekuwa wakijaribu kutaka kuirudisha klabu nyuma. Bado Young Africans inahitaji viingilio vya wanachama, inahitaji ada za wanachama kwa ajili ya kujiendesha, kwa sababu unaona kabisa kama klabu inajiendesha kwa hasara. Hivi leo hii asingekuwa GSM, Young Africans ingekuwa wapi wakati ni klabu ya wanachama? Shimula nzuri. Leo hii itokea GSM anasema labda anaidai Young Africans, au labda GSM umeona anaitumia Young Africans kupata faida na kadhalika, nani atalaumu? So sometimes kuna vitu vingine wanawapa mtihani wa viongozi wao, kitu ambacho kwangu mimi naona kama wamewapa mtihani viongozi wao, wakataliwa, alafu labda timu ikifungwa wataanza kuwalaumu viongozi wao, si mtokatalia tusiingie bure. Zinakuwa ni lawama za ajabu ajabu ambazo hazina maana yoyote. Lakini kuna muda inabidi viongozi wao wakubali, kwa sababu wao ndio walitengeneza ile tatizo. Kitendo cha kuwa wanawaruhusu wanaingia kila baadhi ya mechi bure na kadhalika, ndio madhara yake haya hapa. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kitu kama hayo ishawazoesha kuwaingiza bure, baadhi ya vitu vingine wanavifanya bure, matokeo yake ndio haya. Kaka, starehe ni gharama. Starehe
Lakini Kabwe, ni kukatishe kidogo, wao wanahitaji sapoti kubwa ya mashabiki, lakini pia hawasapoti pengine mapato.
Kaka, kwani wanaotokezaga viwanjani au mashabiki wanaotokeza kwenye mechi zingine?
Au mashabiki wanajitokeza kwenye mechi zingine huko, kwa nini wanakuwa wanaingia tu bure?
Lakini mwitikio wa mashabiki wa Yanga Afrika umekuwa upo hafifu sana. Pengine viongozi wao wamegundua kwamba mashabiki wao wapo na mwitikio hafifu, ndio maana wamefanya hiki.
Na ndio sababu hawaipendi klabu yao, hawaipendi klabu yao. Yaani shabiki wa kweli anaipenda klabu yake, huwezi kuacha kwenda kiwanjani eti sababu kiingilio ni shilingi 7,000, kiingilio ni shilingi 10,000. Tena mechi yenyewe muhimu ya kwenda kwenye hatua ya makundi kuisupport timu yako. Hata tu mechi muhimu, mechi yoyote ile, mashabiki wa Young Africans pasina kificho wanapaswa kuingia kwa fedha yoyote ambayo klabu yao itafanya nini, itapanga. Moja. Unajua hapo ndio wanapigwa bao na wenzao wa Simba. Umeona? Fikiria Simba wana miaka 4 hawafanyi vizuri kwenye ligi ya ndani. Simba hawakuwa na wakati mzuri kwa miaka hii yote 4. Lakini when it comes kwenye issue ya kuingia viwanjani, mashabiki zao kwa ubora wa aina yake wamekuwa wakijitokeza viwanjani na wanalipa kiingilio. Ndio, wanalipa kiingilio kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao.
Pengine mashabiki wa Yanga wana vingi vya kujifunza kutoka kwa mashabiki wa Simba.
Umeona? Sana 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 wana vingi vya kujifunza hasa kwenye klabu. Ndio kuna baadhi ya mashabiki na waonaga wanajifanya wanaipenda sana klabu ya Young Africa, lakini ni unafiki. Hamna, hawaipendi klabu. Ile klabu ya Young Africans inahitaji upendo wa kweli wa mashabiki, na upendo wa kweli unatakiwa uwepo kwenye shida na raha.
Na raha.
Simuelewa vizuri, haiwezekani eti kwa sababu Young Africans imefungwa goli moja kule basi eti mashabiki wao eti ndio hawataki kwenda viwanjani. Sasa kama wangekuwa wanafanya vibaya kwa miaka 4 yote hii hapa ingekuweje? Ingekuweje?
Kabwe, pengine tutazame side effect kwenye hili. Kipi ambacho kitakuwa ni athari gani za hizi ambazo Yanga Afrika sasa hivi inaonekana kama ni utamaduni wa mashabiki ili wafanye jambo fulani mpaka wapewe hamasa au waachiwe waingie bure. Athari gani zitakuja ziathiri hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi? Japokuwa sasa hivi wengine wanafurahia, wanaona kama wanarahisishwa.
Athari ni kwamba mashabiki wa Yanga watazoea vya bure, watazoea bila kuambiwa waingie bure, hawajai viwanjani. Au labda itokee tukio kubwa kama siku vile ya wananchi ndo wataenda, kuna burudani na kadhalika, lakini ile burudani ya mpira kuigharamikia wao itakuwa ni mwiko, kama kauli mbiu yao inavyosema. Umeona, itakuwa ni mwiko sababu wanaonekana kabisa wao hawapendi mpira, bali wanapenda tu ushabiki wa Yanga Yanga, umeona, kuzodoana, kuchokozana tu, wengine mpaka kufikia hatua kutukana watu mtandaoni basi. Lakini mapenzi na klabu, kuifanya klabu ikue, kuwasaidia viongozi wao, hicho kitu mimi sikioni, sijakiona kabisa. Huu ndio ulikuwa wakati wa wanayanga kushikamana, huu ndio ulikuwa wakati wa wanayanga kuonyesha sapoti kwa klabu yao, huu ndio ulikuwa wakati wa wanayanga kuonyesha sapoti kwa viongozi wao, kwamba viongozi wamefanya huko nyuma mambo makubwa, wamewezesha mpaka tumechukua ubingwa mara 4, wamewezesha tumefika fainali ya CAF Confederation Cup, wamewezesha tumefika robo fainali ya CAF Champions League, wanapambana kusajili wachezaji wazuri. Huu ndio wakati wa kuonyesha bwana, of course hapa katikati mmekosea, lakini bado tupo na nyinyi pamoja, tutatoa fedha kuisapoti klabu yetu kwa ajili ya kwenda kwenye hatua ya makundi. Lakini hao hao ndio wamekuwa chanzo cha kuirudisha klabu nyuma. Hawataki kwenda kutoa viingilio, matokeo yake wanataka kuingia bure. Yaise, limenisikitisha sana sana sana, limenisikitisha sana sana,
Kama umesikitika, mbukuzi umeumia.
vibaya mno kiukweli. Nimeumia kama Mtanzania. Yanga ni klabu ya Watanzania na ieleweke, Yanga sio klabu ya wanayanga peke yao. Yanga ni taasisi ya mpira wa miguu kutoka Tanzania, ni klabu ya Watanzania. Kila mtu ana haki ya kutoa maoni, na kama kuna kitu hakiendi sawa, tuna haki ya kukosoa na kusema hichi hakiendi sawa, hichi kinaenda sawa. Kwenye ligi
Pengine Kabwe nikuulize swali la mwisho. Pengine kuna Kuna kitu hakipo sawa au kitengo cha hamasa na habari ndani ya kikosi cha Yanga Afrika wanashindwa kufanya vyema kwenye hichi kitengo mpaka inaonekana kama ushawishi umekuwa mdogo sana kwa hawa mashabiki.
Kwanza tuondoe masuala ya hamasa. Tuondoe masuala ya hamasa. Kwa nini uhamasishwe wewe kwenda kuishangilia klabu yako? Kwa nini uhamasishwe?
Ni utamaduni wa kwetu sisi wa Tanzania mpaka mtu akupe.
Huo utamaduni ni wa ovyo. Huo utamaduni Sanga ni wa ovyo. Ni wa ovyo kwa kuhamasishana. Inaweza kaiangalia klabu yako kwa ukubwa waliokuwa nao Young Africans, kwa level waliokuwa nayo Young Africans, hawahitaji hamasa. Hamasa ilipaswa kupatikana uwanjani, sio mpaka Ally Kamwe au wale wote wako pale waanze kupiga kelele, oh njoni uwanjani sijui na nini. Na tunafahamu Ally Kamwe kwenye issue ya kusema sijui ahamasishe sijui ya nini, hayupo kama Ahmed Ally. Huo ndio ukweli, hayupo hivyo, sio mtu wa hamasa kivile. Mwana mtu ambaye anapenda tu kuongea maneno ya shombo basi, lakini sio mtu wa hamasa sana. Umeona? Lakini haitoshi kwamba eti Ally Kamwe mpaka wahamasishe watu, sijui wao wenyewe wanapaswa kujua kwamba Young Africans ni klabu yao na ina thamani kiasi gani kwenye mioyo yao. Kama Tanzania pia ni klabu yetu kiasi gani, napaswa kuondoka pale nini tukaisapoti.
Tukaisapoti.
Umeona? Kwa sababu ni kwanza Young Africans ikipita, Simba ikipita, sijui Azam na Singida, tunapeleka timu nne. Hiyo ni taifa. Umeelewa vizuri kama Watanzania. Lakini nimeona pia ni baadhi pia ya pages zingine, kwa mfano nimeona page wanajiita Yanga sijui WhatsApp makao makuu, watu wa ajabu sana, eti oh, siku hiyo watu waingie bure, zivaliwe tu jezi za njano tu, hakuna jezi yoyote sijui nini. Vitu yani unafikiria hawa watu ni watu watu gani hivi? Hawa watu ni watu wa mpira? Yaani unakuta hadi mashabiki wenyewe washaambukizwa tabia ya ajabu ya ovyo ovyo, ambayo mwisho wa siku kiuhalisia inafanya kuonekana watu wote kama si watu wa mpira, wakati kuna baadhi ya wanayanga ambao mimi nawakubali ni watu wa mpira, ni watu ambao wanaupenda mpira, wanaipenda klabu yao, ni watu ambao wanasupport. Ila kuna baadhi tu ya watu wachache ambao wameuvamia mpira, wanataka sifa, wanatumia mpira kufanya biashara zao na ujinga ujinga mwingi, na wanakuja kuharibu nembo na sifa ya klabu ya Young Africans. Kiukweli mimi nimeniuma sana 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 ili swala, kwa sababu naonea huruma viongozi. Viongozi ndio wanapambana usiku na mchana kuhakikisha nembo ya Young Africans inaendelea kuwa kubwa. Hakuna maana yoyote kama wewe ni shabiki wa Young Africans alafu unalilia kwenda kuingia uwanjani bure. Hakuna maana yoyote zaidi ya ujinga.
Huyo sio shabiki sasa.
Huyo sio shabiki, huyo hafai kuwa shabiki, hafai kwenye mpira wetu. Huyo sio shabiki, hafai kuwa shabiki wa Young Africans na hatufai kwenye mpira wetu. Unaliliaje kwenda kuingia bure babu? Hivi Young Africans wa inajiendeshaje? Kila kwa anaitwa na hao mabwenyenye, hapo mwisho wa siku wakisema wanazidai hizi klabu, hao hao wanachama wanalilia kwenda bure hao. Ndio wakuize kutukana kwenye mitandao ya kijamii, kutukana hao matajiri. Hayo mambo gani ya aibu? Wametia aibu sana, wametia aibu sana taifa kiukweli.
Basi ndugu yangu Kabwe, kesho tutakutafuta ili tupate mahojiano haya kwa ukubwa zaidi.
Asante sana ndugu yangu Sanga.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mwanangu umetisha mwanangu kwa kuniwashia taa.